Mbona mfupi na mnene kama pipa? Mbona hatusemi?
We mtoto unasemaje? Unadiriki kunitusi mimi? Mimi mfupi mnene kama pipa? Hivi unanijua vizuri mimi? Kasa hajakwambia kuhusu mimi eh? Nahisi unijui vizuri wewe. Sasa subiri nikufundishe adabu. Pumbavu wewe. Wewe unathubutuje kunishika? Niachie. Yaani unanipiga mimi? Unathubutuje kunipiga mimi?
Kimya! Nisije nikakuongezea vibao vingine. Nisikilize wewe, iwe mwanzo na mwisho kuyatukana masikio yangu. Kawazoee wajinga wenzio, sio mimi. Na wakikuuliza nani kakutandika makofi, waambie naitwa Kasongo.
Ah, unaitwa Kasongo eh? Sawa. Mimi naitwa Kidude. Ni kubwa lako kwenye hii nyumba. Yaani haiwezekani mtoto mdogo kama wewe ambaye naweza nikakuzaa huku nimesimama au unapiga chafya, pye unatoka hivi hivi ukiwa mzima. Uje unizalishe mimi tena kwenye nyumba yangu? Hapana. Siwezi kukubali kabisa yani. Yaani wewe lazima nikuchepechepe na mapanga humu ndani. Uweze kuondoka ukiwa salama. Subiri sasa, nitakuonyesha wewe. Wewe si mjanja wewe. Unajiita Kasongo eh? Nisubiri hapo hapo. Subiri. Panga lile pale lile.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi MUNGU nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wana wabaya.
Hiki nini tena? Unajua sielewi. Nilikuwa nimekaa hapa peke yangu, ghafla nikapitiwa na usingizi mzito. Inanichanganya sana hii. Inawezekanaje nikapitiwa na usingizi tena nikiwa nimekaa, halafu sehemu kama hii, mbona ionekane kama ni sehemu ya kusinzia hii? Da,
Mimi ndo sababu.
wewe kivipi?
Haya yote achana nayo, maana hayana msingi wowote. Hata nikikuelezea hayawezi kusaidia chochote. La msingi, zingatia ndoto uliyoiota.
Wewe umejuaje kama mimi nimeota? Alafu ni kweli nimeota nikiwa na wewe tena hapa.
Wewe ulitoka huku ukaja moja kwa moja ukakaa hapa, alafu ukaingiza mkono huku ukanitolea picha na kunikabidhi, na ukasema hii picha, huyu aliyekuwepo kwenye hii picha ndio mwanaume anayehitajika kwenda kuuawa. Ndiyo. Mara tena ukatoa kikopo ukanambia hii ndio sumu ambayo inahitajika kutumika kwenda kumuua huyo mwanaume. Ndiyo. Ya, nimeota. Ulinikabidhi, unajua, picha na hicho kikopo, lakini sina. Au umevichukua?
Mi sina, na wewe huwezi kuwa navyo, kwa sababu ni ndoto kama nilivyokuambia, haina uhalisia wowote ule. Hata hivyo, mimi ndio nilokuotesha ile ndoto ili kukuonyesha kitu ambacho kinatakiwa tukifanye, na ndio maana nikakuletea ile picha ya mtu ambaye tunatakiwa kumuua na sumu ambayo itatumika kumuulia. Kwa kifupi, nataka upate picha halisi ya tukio ambalo tunaenda kulifanya.
Mama mkubwa, umeniita?
Njoo bwana. Sogea uchungulie. Umekiona kitu hicho? Nyama yo kate nimenunua. Tena nusu kilo hiyo. Umeiona? Leo tunakula nyama. Kuna kaela kangu nimekuja nako kutoka kijijini, nilikopewa kanauli kale, kwa nilikabakiza. Nimekaeka ndani, wewe nimekaficha ficha, mwisho wa siku leo nimeona nikatoe. Kwa hiyo sasa hapa nataka baadaye nikanunue chapati. Nanunua chapati hizi 4, mbili zangu mbili zako. Tule na hii nyama. Yaani nataka tule mchana wa leo tushibe mpaka tuvimbiwe. Yaani tulale hapa kitumbo juu. Mpaka kidude akipita akituona aone wivu, yaani roho imuume. Yesi anajifanya mjanja. Maana akiwa na hela zake yeye anajinunulia chapati, masambusa, makalimati. Saa nyingine tunavitamani lakini tunashindwa kumuomba maana mtu mwenyewe ana roho mbaya. Na anakula peke yake tena akiwa amejifungia ndani na soda juu. Sasa roho zamu yetu shoga yangu. Nataka tule leo mpaka tuvimbiwe. Unajua ni kwa nini Kathy anakuambia tutavimbiwa? Kwa sababu chapati za pale ni kubwa alafu nene. Nitanunua chapati hizi 4. Wewe utakula chapati 2, mimi nitakula chapati 2. Alafu si unaiona hii nyama ni nyingi sana, nusu hii, nusu kilo. Alafu haya maji ni madogo. Nataka nikaongeze maji mengine, sufuria lijae, yani supu iwe nyingi. Mimi ninywe bakuli 4 za supu, bakuli 2. Tutashiba mwanangu. Ehe, yani mchana huu leo kwetu ni kama sherehe.
Mama mkubwa, mimi nimefunga, labda nitakula baadaye tu jioni.
Kwani mfungo tayari?
Ndio.
Na wewe umefunga?
Na maombi yangu maalum juu ya familia yangu, lakini pia nataka kumwombea marehemu mama yangu huko alipo, Mungu amsamehe na endelee kumpumzisha kwa amani. Na nitaiombea familia yangu iwe na furaha kweli, amani ya kweli na upendo wa kweli.
Alomba ardhi na mbingu, yaloyumba shida. Alomba mbichi na mbivu, yaloyumba furaha. Ile mkabila mama, macho yamejawa na ukungu.
Yaani Kate, Naona hata aibu. Maana hapa nilipo nimekaa zumbukuku, ulimwengu uko huko, hata sielewi kama mfungo umeanza. Yaani mimi mtu mzima nashindwa hata kufunga, we mtoto mdogo umefunga. Maana nimekaa hapa ndo kwanza nimeandaa msosi, nataka nifakamie minyama hapa nile. Hata sielewi kama mfungo umeanza jamani. Lakini pia mwanangu, nikupe hongera sana Kathe kwa kuchukua uamuzi wa kufunga. Na imani Mwenyezi Mungu atasikia maombi yako kwa kuleta furaha na amani kwenye nyumba yetu, na pia atamuondoa Kidude.
BINADAMU WABAYA, Mwenyezi Mungu unijalie umri mrefu niweze kuwatunza ndugu zangu.
Alafu Kathe, Kidude mbona ametulia hivi? Atakuwa amefunga nini na yeye? Maana simuoni akituchokoza chokoza. Atakuwa amefunga bwana. Hata akipita akawa mpole, hata atuongeleshe. Kwani ana mpango gani? Eti Kathe, atakuwa kafunga eh?
Itakuwa labda na yeye amefunga, maana kwa upande wa Waislamu nao wamefunga.
Ah, atakuwa kafunga, ndio maana kawa mpole.
Nashiba.
Chizivunga.
Oa kaka.
Hatujalopoka kiumbea. Ndoga.
Oa.
Haya kwetu. Mmenisoma, ngoja madamu aje tumiti naye, mmenielewa?
Amini.
Kula madawa, kula madawa.
Kaka.
Kula madawa pagaisha akili. Mtembezee na mwanao.
Nyie vipi kwani? Mbona nilomtarajia simuoni mmekuja nyinyi, kulikoni yani?
Madam, bosi ana dharura. Afu lile jiwe na sisi wote mawe tu. Nimesikia kazi yako ya kuchinja. Sisi ndo maarufu wa kuchinja. Kisutu unatutambua.
Oh. Basi sawa, nimeelewa. Sasa iko hivi. Hapa kuna kazi kama alivyowaambia bosi wenu. Hapa kuna kazi ya kuua, yani ya kuchinja. Sijui tumeelewana hapo? Ya kuua watu hao wawili, mama na binti. Kwa sasa hivi kila kitu kipo sawa. Niliwafungia mimi mwenyewe kwa nje pasipo wao wenyewe kujua. Sijui tumeelewana hapo. Funguo ni hizi hapa. Mtafungua na kuingia moja kwa moja mpaka chumbani kwao walipolala. Nyinyi mtaenda pale kumaliza kazi kabisa. Na hisi hapo itakuwa imekaa poa.
Tukabidhi hizo funguo madamu.
Sawa, funguo hizi hapa.
Kabidhi mifunguo hiyo.
Shika.
Ndoga. Chizivunga. Maki. Madam, nikutoe pressure ili tunalimaliza.
Kubaka sinaruhusiwa baba.
Muulize madamu huyu.
Madamu, kubaka vipi?
Ah, Maswali gani ya kipumbavu hayo? Nyinyi si wachinjaji? Sasa mnaulizaje nyama buchani? Nyinyi malizeni kila kitu. Mkitaka kuwala nyama, mkitaka kuwabaka, mimi ninachotaka wafe. Sijui mmenielewa hapo.
Kaka, nilikuwa na wazo hili. Tuwaueni kwanza, yani tuwachinjeni.
Alafu
ndo tunawabaka. Unasemaje ndoge? Ojijo.
Ojijo.
Baridi.
Ambana mfeto.
Hawa sasa ndio wanaume, watu wa kazi. Nilikuwa nataka watu kama hawa wanaovuta bangi masikioni, moshi unatokea makalioni. Safi sana. Walikuwa wapi muda wote huo? Vizuri sana. Doreen na Kathy, pumzikeni kwa amani. Kazi yangu imeisha.
BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu. Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu.